Sina mama.
Baba?
Sina baba.
Unaishi aje mle Mahema?
Naikala na tate.
Mamako anafanya kazi gani?
Mamangu anachuruzaka matembele.
Tumeteseka sana kwa zuri maisha, tutatafuta kitu fukuza, hatuna nafasi ya kwenda kuikala. Mbele ya kukula tate mpaka ende kushamba kukula mara moja kusiku. Akitoka kule kushamba kwa atatokea kani magharibi njoko tunakia kulia eko.
Mwisho wa mwaka masomo inaenda kufunguliwa, wengine watoto sasa hivi wazazi wao wameshawatayarisha wanataka kwenda shule. Ni kipi hasa ambacho wewe wameshakutayarishia nyumbani kwenu ambacho utaenda nacho shule?
Ayantarishia ni kitu nye bike ya desa siapata hata.
Atusaidie tu msaada.
Kama msaada gani?
Vya masomo tu.
Ndaza ambia tu banisaidie kwanza makaye na maniforme na bilato na mashakoshi na chakula. Juu hakuna chakula, tuko hakula, unapata kigozi kimoja mnakula watu sita, maana hakuna hata mlikula na mnalala hivyo hivyo, kesho mnikushindia tu mai.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Hamjambo na karibu wapenzi watazamaji wa KTV. Nikukumbushe tu tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo Kivu la Kusini, jijini Uvira. Niite Hamida Kabange, mpenzi mtazamaji wa KTV. Nikukumbushe tu leo nakujia tena na kile kipindi kipendacho, kipindi kiitwacho Sauti ya Wanyonge. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa mpenzi mtazamaji ya kujua watu ambao wako nyuma yetu ni matatizo mangapi ambao wanayapitia, pia watoto ambao tumewaacha aidha tumewazaa ni vingapi ambavyo wanapitia pasipokuwa na mafamilia. Leo mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, twende pamoja, niko na watoto wengi hapa, wana mengi ya kuzungumza na wewe mtazamaji, na kama ilivyokuwa ada kila siku, kila mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka, unakuwa unajitolea mpenzi mtazamaji kwa kusema usichangie peke yako, ijapokuwa Afrika kuna watoto ambao wapo wanahitaji misaada. Anaweza kaa mtoto wako, sio tu mtoto ambao umezaa ndo anaweza kawa wako, hata ambayo haukumzaa anaweza akakuita baba, anaweza akakuita mama. Kutokea hiyo ambayo wanaita baba mama, ikupe moyo mpenzi mtazamaji ambao unatutazama sasa hivi kusikiliza mahitaji ya watoto na ujue ni kipi ambacho utakachokifanya kwa ajili yao. Asante, njoo na mimi.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, kama unavyoona watoto wako wengi sana ambao niko nao hapa. Nasikia leo mpenzi mtazamaji, baadhi ya watoto mbili, tatu, nne utaenda kusikia mahojiano yao kwa ni kipi hasa ambacho wanachokitaka kwako mpenzi mtazamaji ambao unatutazama. Kwanza, hamjambo? Hamjambo? Aya, tuzungumze na watoto. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Rosette.
Rosette, unasoma?
Nasomaka.
Unaishi wapi?
Hapa kwa Sinistre kwa Zuri.
Kwa Zuri.
Ndi.
Kule Mahema.
Ndi.
Rosette, tuambie kwanza, unasomaje mle mwa Zuri? Unasomea wapi kwanza?
Nasoma kwa Olive Lembe.
Olive Lembe?
Ndi.
Mwanalipa?
Hapana.
Ni masomo ya bure?
Abe?
Ni masomo ya bure?
Masomo ya bure. Ah, ni ya kulipa.
Kwanza Olive, tuambie kwa nyumba, una mama?
Sina mama.
Baba?
Sina baba.
Unaishi aje mle Mahema?
Naikala na tate.
Unaikala na tate yako, tuambie kwanza, kwa kuikala na tate yako, mnaikala naye aye, mnaishi aye, mnakulaje, unasomaje? Wakati kwanza tunajua sisi ambao tunatembeaga kule Mahema tunayo maisha ambao watu wa mle wanaishi. Mnakulaje mule, mnaishije? Tuambie.
Mbele ya kukula tate mpaka ende kushamba kukula mara moja kusiku. Akitoka kule kushamba kwa atatokea kani magharibi njoko tunakia kulia eko.
Ina maana zaidi ya shamba kuna kazi nyingine tate yako anafanya?
Hapana.
Na ni kwa nini hasa mpenzi kutoka mle Mahema?
Hatuna maisha.
Hamna kwa kweli.
Ndio, hakuna nafasi ya kuikaa.
Sawa, tuambie, ulisema unaitwa nani hivyo?
Rosette.
Rosette, tuambie kwanza katika hali ambayo unaishi mle Mahema na kwenye mnafikia sasa hivi. Unasoma quantième?
Nasoma mseti.
Septième. Na unasomea tu pale kwa Olive Lembe, si?
Ndio.
Tuambie, Ni nini hasa ambao leo utasema na mtazamaji wa Kibenge TV? Nini hasa ambao unaweza kumwambia wewe kama mtoto ambao unazungukwa na watoto wote ambao wako hapa? Nini hasa ambao unaweza kumwambia mtazamaji ambao anakutazama Kibenge TV?
Tunawashukuru kwa hii yote. Tumeteseka sana kwa zuri maisha, tutatafuta kitu fukuza, hatuna nafasi ya kwenda kuikala. Njo tutabakia kwanza pale, watafuta wenzake tufukuze.
Na unaweza penda sasa nini wawafanyie nyinyi kama watoto?
Batusaidie tu msaada
Kama msaada gani?
vya masomo tu.
Ina maana masomo tu ndio unaweza ukapenda wakusaidia.
Ndio.
Rosine, hebu kwanza tuambie, unataka ukisoma, unatarajia nini hasa kwenye masomo yako? Uwe nani? Na wewe rais kama rais wetu wa Kongo au na unataka uwe nani kwenye shule yako?
Mkiganga.
Nataka uwe mganga.
Ndio.
Utibu watu eti. Na mpenzi mtazamaji wa KTV, huyu ni mtoto anaitwa Rosine kama ulivyosikia. Ulivyosikia gisi anavyozungumza. Kwanza hawana nafasi ya kuikaa, wanaikaa kwa Zuri Maema tangu mafuriko ya mwaka 2020 mpaka sasa hivi ndo ambapo wanapoishi. Nikuombe mpendwa mtazamaji ambao unatutazama sasa hivi kwa Kibenge TV. Jamani, tunaangalia hali. Tunaangalia hali ya watoto ambao tunaweza tukazungumza nao na hali ya watoto ambao tunaweza tukawasaidia. Hana baba, hana mama, ni yatima, anaishi na bibi yake kama unavyojua maisha ya Afrika gisi ilivyo, mpenzi mtazamaji. Anahitajika kusaidiwa. Hakuomba vingi, anaomba elimu, kama unaweza kuwa na kidogo cha kuwasaidia kula, kuvaa mavazi. Hebu mtazame gisi alivyo. Kama unaweza kupata kidogo cha kumsaidia mpenzi mtazamaji, ni wewe tu ambaye unamtazama. Tusikilize maoni ya mtoto mwingine. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Espoir.
Espoir, nyumbani wapi?
Kwa Zuri.
Kwa Zuri. Nao naishi mafuriko.
Naishi Maema.
Kwanza tuambie, msimu wa mvua, wakati mvua ilikuwa inanyesha pale kwa Zuri, mlikuwa mnaishi aje?
Wakati mvula inanyesha sisi wote tunashimama, maana hakuna kulala, nyumba ziko zinavuya sana. Unataka kulala, mai inaanza pita mnyumba, inakuwa sasa vile ni kanevu.
Pole sana. Kwanza na tunavyojua wakati jua iko nyingi, pia hizo hema zinakuwa na jasho nyingi sana, inakuwa moto. Mnalala aje kwanza huko?
Mayo jua, maana jua tunakimbia hema. Sisi wote tunaenda tafuta ingine kibaridi, juu shaikala muhema, unasikia kifukuto sana na utasana vile utazimilia mule juu ya kifukuto.
Je, ikitokea magonjwa, mnagonjwa, kuna msaada wote ambao unakujaga pale kwenu, wanasema eti watawasaidia kupitia magonjwa, mavazi, chakula?
Ataonaka hata mtu mwana tuletea sema mavazi, chakula, ataonaka.
Leo uko hapa kwenye Kibenge TV, tuambie, mwisho wa mwaka masomo inaenda kufunguliwa, wengine watoto sasa hivi wazazi wao wameshawatayarisha, wanataka kwenda shule. Ni kipi hasa ambacho wewe wameshakutayarishia nyumbani kwenu ambacho utaenda nacho shule?
Ayantarisha ni kitu ni bike ya deza siapata hata.
Na tuambie kwanza, mle unaishi na nani?
Naishi na mamangu.
Baba je?
Baba ashakufa.
Ina maana na wewe yatima?
Ndio.
Mamako anafanya kazi gani?
Mamangu anachuruzaka matembele.
Kwa kuchuruza matembele mnakulaje?
Tunakula kwa shida sana. Kama uzishi mwenye wanampatia naye matembele amtembezee, anaanza mtombokea, sitakupatia rasio, na tunalala hivyo hivyo tu.
Mko wangapi mwe?
Tuko wasita.
Na nyie wote mnaishi humo humo mwema?
Ndio.
Tuambie kwanza watazamaji ambao wanakutazama, nini hasa ambao unaweza kuwaambia?
Ndaza ambia tu wanisaidie kwanza makaye na maniforme na bilato na mashakoshi na chakula. Juu hakuna chakula, tuko hakula, unapata kigozi kimoja mnakula watu sita, maana hakuna hata mlikula na mnalala hivyo hivyo. Kesho mnikushindia tu mai.
Pole sana. Tuambie, Kibenge TV huwa inakuwaga na kawaida kusema kila mwisho wa mwaka kumsimamisha mtoto mbele ya macho yenu, mpenzi mtazamaji, kwa ajili ya kusema kuwasaidia hawa watoto ambao tuko nao hapa kwetu tarafani Uvira. Ni nini hasa ambao unaweza kuambia wale ambao waliwasaidiaga turi ya kwanza na Wengine nini hasa ambao unaweza kuwaambia?
Naambia nawashukuru sana, napenda Mungu awazidishe wengine walete. Juu tunataka fungula masomo lede tunaanza soma. Na mimi siyakuwa hata na kitu kaenda fungula nakio masomo.
Ni wewe peke au nyinyi wote?
Sisi wote.
Ina maana nyinyi wote hamna lolote eti?
Mm.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa KTV, nadhani umesikia maoni ya watoto wawili ambao wako hapa. Nikizungumzia watoto wawili niseme maana ni kwa niaba ya watoto wote wamezungumza watoto wawili ambao umewaona hapa. Langu ni hili hapa mpenzi mtazamaji. Jamani, tuna hela nyumbani kwetu, tuna watoto pia, tuna familia pia zinategemewa. Hebu jiulize hawa watoto ambao niko nao sasa hivi Afrika. Wewe ambao uko zako Ulaya unajilia starehe yako. Kweli wazazi wao hawajakuchangia hata buku kwa kusema wanaweza kukulipia nauli ya kwenda kule ambapo ulipo. Lakini jiulize mpenzi mtazamaji, kule ambapo ulipo watoto wanateseka Afrika, ijapokuwa na wewe ni Mwafrika, wewe ni Mkongomani, wewe ni kabila fulani, kabila tofauti tofauti, lakini una pesa zako unataka tu zitumie kwa starehe, ulewe, ukunywe pombe, ule, ushibe, ijapokuwa wengine watoto wanateseka huko ambapo tulipo. Nikuombe mimi kama mzazi, ijapokuwa mimi kama mzazi, jamani, mimi sina cha kuwasaidia hawa watoto ambao unawaona hapa, lakini kupitia sauti yangu, mpenzi mtazamaji ambao unatutazama sasa hivi, labda kidogo ikuguse, ikupe moyo wa kusema kuwa unaweza ukachangia kwa hiki ambacho unachokiona hapa kwa watoto. Mwaka unafunguliwa, kila mtoto ana haja ya kusoma, kila mtoto ana nia yake. Mmoja anasema nataka kuwa mganga, dokta, sijui mwalimu, sijui. Jamani mpenzi mtazamaji, hacha nikuachie hii ujumbe wewe ambao unanitazama. Utakapofuata interview hii, kuwa na moyo mwema wa kusema kuwa una kipi ambacho unaweza ukachangia katika interview ambayo umeona hapa ya watoto wote ambao wako hapa. Niite Amida Kabange, nyuma kamera iko mkubwa wangu Boazi Salumu.
Usikose kusubscribe channel yetu.